Wewe ambaye unaendelea kutazama Masanja TV, mimi nikutakie Eid Mubaraka, tukiwa tumetoka kwenye kipindi cha muhimu sana cha mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Leo tu siku ya jana tulihitimisha na leo imekuwa kama ni sikukuu ya kuadhimisha yale yote ambayo yalitendeka na vitu kama hivyo. Basi mimi nikutakie heri ya sikukuu ya Eid, nikwambie Eid Mubaraka kutokea Dodosa Time. Mimi jina langu naitwa Evans Job, Evans Kazi, unaweza kaniita hivyo. Behind the camera akasimama mtu muhimu sana, anaitwa Cole Thamon, yupo kwa ajili ya kunifanya nionekane vizuri. Sasa nikupe story ambazo zimetufikia kwenye Dodosa. Kama kawaida yetu ni kudiscuss mastori makubwa sana ambayo ametrend kwenye social networks mbalimbali. Na story ya kwanza ni kutaka kwake kwa legend wa mziki wa injili huko majuu akifahamika kama Kirk Franklin. Yeye amefanikiwa kuingia katika chart kubwa sana ya Billboard katika nyimbo za mziki katika kipengele cha Gospel Hot Song ambazo zimeingia kwenye chart ya Billboard mwezi huu, ni kama miezi hivi lakini nyimbo yake imefanya vizuri sana na amefanikiwa kuingia katika chati hiyo kwa wiki 18 na nyimbo yake ikiwa imeshika position namba 1. Yani huwezi amini, haijapingwa na kitu chochote kile au nyimbo yoyote ile kuweka upinzani juu yake. Jamaa ameendelea kushika nafasi hiyo ya kwanza katika chati hizo za Billboard. Franklin amefanikiwa kushika namba 1. Hiyo ndo story, na unaweza ukajiuliza labda ikiwa na wiki 18 mpaka wanamuziki wenzake ambao wamekuwa naye katika chati hiyo wanajiuliza mengi kuhusiana na hichi ambacho kimetokea. Ni historia fulani hivi ambayo jamaa ameiweka tayari katika muziki wake kama legend wa muziki huko majuu. Nyimbo yake inaitwa Love Theory ndo ambayo imefanikiwa kuingia katika Billboard chart ya Hot Gospel Song mwaka huu 2019. Nikizungumzia hivyo nakwambia hizi ni takwimu ambazo hata siku ya leo ukienda kwenye Billboard chart utaziona pale na zimetrend sana, na yeye yupo tayari kwa ajili ya kuzindua album yake mpya ambayo inakuja. Kama ushaona kwenye page yake na vitu kama hivyo, ukitembelea kwenye page yake utajionea, na Amazon ndo watu ambao wanafanya nao biashara hiyo ya mziki mpya ambao anatamani kuleta sokoni kama album. Sawa, basi story nyingine ni kuhusiana na mengi ambayo yametokea huko nchi za wenzetu hapo nchi jirani ya Kenya, ni kuhusiana na mwanamuziki ambaye zamani alishawahi kufanyaga muziki ambao tofauti na sasa hivi anafanya. Jamaa sasa hivi anafanya gospel, anaitwa The Lil Piston, akifahamika kama Piston. Ni moja kati ya watu ambao walisifika au walivuma sana kufanya masebene makali hivi, aishe kuvuma na masebene fulani hivi amazing. Sasa jamaa kwenye tuzo za Glover Awards zilizofanyika huko nchini Kenya, jamaa aliibuka moja kati ya waandishi wazuri, yani the best writer wa mwaka. Jamaa Piston alichukua zawadi ile pale, yani tuzo, na aliandika mengi sana katika ukurasa wake wa Instagram kuwashukuru mafans na ambao wanasupport mziki wake, lakini kikubwa sana alichosema thanks Jesus. Aliweka shukrani zake kwanza kwa Bwana Yesu ambaye amemfanikisha kufikia hapo. Jamaa ametoa tuzo hiyo ya Glover Award, lakini mtoto ambaye amepita katika mikono yake, mikono salama ya mzee baba The Lil Piston, amefanikiwa na yeye kutoa tuzo akifahamika kama Amani Gracious. Ni moja kati ya watoto wadogo sana nchini Kenya, akifanya vizuri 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 mno katika mziki wa Injili. Amefanya nyimbo nyingi nyingi sana na amevuma vizuri. Ni Poa ni moja kati ya nyimbo ambazo alimshirikisha Piston na walifanya vizuri, na nyimbo ambayo imemleta dogo kwenye game la mziki wa Injili huko nchini Kenya, na amefahamika sana. Sasa kwenye tuzo amechukua tuzo ya Groove Awards katika kipengele The Young Grover of the Year. Ni moja kati ya watoto ambao wanachipukia, wanafanya vizuri sana huko nchini Kenya. Kenya wameendelea sana kuwaleta watoto kwenye industry gospel na wamefanya vizuri sana. Sijui kwa Tanzania wapi tunakwama, lakini mengi mazuri kutokea Tanzania pia yapo, kwa sababu tunaona kina kaka zetu Paul Clement pamoja na ndugu zake Calvin na John Kavishe wanaendelea tu kukupa ile taarifa nzuri kwamba nyimbo yao Usiyeshindwa bado ipo YouTube. Unaweza ukatembelea bio zao pale ukakutana na link, basi ukaklik moja kwa moja kupeleka YouTube kwa ajili ya kutazama ujumbe mzuri Usiyeshindwa. Nataka nikupe taarifa hizi kutokea kwake mwanadada ambaye anafanya vizuri sana na sasa hivi anavuma na kibao chake kizuri kipya akifahamika kama Messi. Akifahamika kama Messi Chino, anafahamika hivyo. Amefanikiwa kushinda katika tuzo za AJMMA, zikifahamika kama Africa Gospel Music Media Awards. Na zenyewe zinafanyika huko huko nchi za wenzetu huko kidogo, nchi jirani. Sasa amefanikiwa kushinda kutokea katika category ya Song of Excellence, ambayo nyimbo ambayo imeshindwa ni Nala, ile ambayo alimshirikisha Tim Geoffrey na yeye Messi Chino, Excess Love, Excess Love na Nala.
Ni moja kati ya hii Song of Excellence walishinda wote wawili, yani Team Geoffrey na Meschino. Yani Team Geoffrey kwa nyimbo ya Nala, lakini Meschino ameshinda Excess Love, ni nyimbo yake ambayo imemfanikisha yeye kutwaa tuzo hiyo. Pia alifanikiwa pia vile vile kushinda Messi Masika kutokea nchini Kenya. Yeye alishinda kama Artist of Excellence East Africa. Just imagine, ni bonge la tuzo sana kutokea huko AGMMA, yani Africa Gospel Music Media Awards, ambazo wamewapa wasanii ambao wamefanya vizuri, I mean wanamuziki wa nyimbo za Injili. Na story nyingine ni kutoka kwa mwanadada ambaye na yeye alifanikiwa kushinda tuzo za Global Awards akifahamika kama Wahu kutokea huko nchini Kenya. For the first time anachukua tuzo hiyo kutoka kwao Global Awards huko nchini Kenya. Ameshukuru sana watu ambao wanaendelea kumsupport. Amemshukuru sana mume wake. Unapomwona mwanamke mbele ujue kuna mwanaume nyuma. Unapomwona mwanaume mbele basi ujue mwanamke pia yupo nyuma. Basi mwanadada huyu amemshukuru sana mume wake kwa kusupport kazi yake, watu ambao wanasupport mziki wake mzuri na vitu kama hivyo. Basi story ya mwisho ni kwa mwanadada ambaye anafanya vizuri sana kwenye industry ya muziki wa Injili hapa nchini Tanzania. Tulimfahamu kutokea mbali, kutokea akiwa na sasa hivi ni mmoja kati ya ma legend wakubwa sana kwenye muziki wa gospel hapa nchini Tanzania. Ni Jessica Onole ambaye ametoa nyimbo yake ambayo inaendelea kufanya vizuri vizuri vizuri, na kushukuru. Ni moja kati ya nyimbo nzuri, video nzuri. Hawajatuangusha kama tulivyozoea kwenye maua na nini. Basi imekuwa poa sana. Idi ya leo, story ambazo nimekuletea kutokea Dodosa Time ni hizo hapo. Na kazi yako wewe ni kuendelea kusubscribe, turn on the notification ili kupata update ambazo tunakuletea moja kwa moja. Hii ni Gospel Entertainment from Masanja TV. Mimi jina langu naitwa Evans Job Evans Kazi. Behind the camera alisimama mtu muhimu sana, Coleth Amon, ambaye anatufanya sisi wote tung'ae vizuri kwenye kideo kama hivi unavyotuona. Safi. Eid Mubaraka. Asante. Until the next time tutaonana kwenye Dodosa Time. Keep watching Masanja TV. Bye.
Masanja Television, we do gospel.